Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.
Poa, Kendrick. Kendrick. Amka baba.
Vipi mwanangu, mbona niamsha halahala alafu inaonekana una wasiwasi?
Poa. Kuna sehemu mara moja uweze ukanipeleka. Tukabadilishe badilishe mazingira kidogo.
Basi kama vile bado nimechoka choka hivi. Ila si hatuchelewe. Sawa, twende.
Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Ah, macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, na kufa najiona.
Mdogo wangu wao.
Dada, karibu. Vipi habari za siku?
Nzuri, umebadilika sana.
Ah.
Kumbe mjini pamekukubali.
Una uhakika wewe? Ama unaona pamenikubali tuende na wewe?
Vipi, tuna mgeni?
Ah, huyu ni rafiki yangu anaitwa Beni. Tupo naye chuo kimoja mwaka mmoja. Kwa hiyo ameona likizo hii akaona aje kupaona nyumbani kwetu. Beni, huyu ni dadangu anaitwa Leila.
Oh, dada habari.
Salama, karibu sana.
Asante. Shukuru kufahamu.
Kendri,
Mama.
wapi tena?
Mama, tupo tu hapo chini tunanyosha miguu.
Yaani mgeni hata hajapumzika, hajaoga, hajala, unaweza kumtembeza.
Mama, hatuchelewi, wenyewe kuteni mnapika.
Haya, ngoja mimi nikapike, lakini uwahi kurudi, usimfikishe mbali, aje apumzike.
Ah, sawa. Dada, baadaye.
Haya.
Hodi hapa.
Karibu.
Sawa. Samahani kwa kuwaingilia katika mazungumzo yenu. Ujio huu wangu kwenu ni wa amani sana, ila pia una onyo ndani yake. Sasa basi, ninachokihitaji hapa kwenu ni jambo moja tu. Ninatambua wazi kwamba Kendrick tayari ameshatoka mjini na yuko hapa. Cha kuwaombeni sasa, awe mbali na mtoto wangu Warida, na mkihitaji abaki kuwa salama, mtoto wenu huyu Kendrick aachane na binti yangu Warida, la sivyo nitakachokuja kumfanya huyo kijana wenu Kendrick mnakihisi lakini hamkijui. Endeleeni, tendeni. Ninahisi hapa kuna kitu hakiko sawa, na pia hii ni mara yangu ya pili. Kila ninapofanya mipango yangu huwa inakataa. Sasa basi, ngoja nifanye maarifa mengine.
Baba, nikabidhi kazi hiyo mimi. Naweza kuifanya.
Baba, mkabidhi kazi mdogo wangu anaweza. Hii familia yote ni wachumba tu. Sisi hatuwezi kwa kitu chochote.
Mwanangu, kubali kataa. Fanya unavyojua, lakini huyo binti hakufai. Mbona hapa kijijini kuna mabinti wengi sana, tena wenye maadili.
Mama, Waswahili husema kwamba mficha uchi siku zote huwa hazai, na siku zote msema kweli huwa ni mpenzi wa Mungu. Mamangu, nisikudanganye, Warida ninampenda, siwezi nikamuacha hata siku moja. Kama nyinyi mna ugomvi wenu huko wa uzeeni, msisababishe na sisi utuzuru. Mimi mama, anachoweza kusema haya yote yanayoendelea mimi nayachukulia kama kelele tu. Kwa hiyo haziwezi kunifanya mimi nisimpende binti mrembo Warida. Nampenda sana mama.
We mtoto umechanganyikiwa hivi? Unamjua mzee Kivuli alivyo? Atakupoteza. Sasa nakuonya kama mama yako, mwache huyo binti.
Mama, kwa hili lazima tu utaniona kama nimechanganyikiwa. Mimi nipo tayari kufanyiwa kitu chochote kuhusu yule binti, lakini kumwacha siwezi, bora nife.
Mamangu, samahani kwa kuingilia maongezi. Ila ningependa nikushauri kidogo. Kama wameamua kupendana, kwa nini usiwache waoane? Maana hata Waswahili walisema mtoto akilia wembe mpe ajikate.
Mwanangu, sipendi unikwaze, pia we sipendi nikukwaze.
Usilolijua sana usiku wa giza. Kuna kitu kinachopelekea mimi kumzuia Kendrick kumuoa huyo binti.
Kitu gani mama? Yaani maugomvi gomvi yenu tu ya uzeeni huko, sijui mlikosana vitu gani mpaka leo bado ni kuhangaishana tu vizazi na vizazi. Hakuna jambo hapa. Ni maugomvi yenu tu yasiyoeleweka.
Mwanangu, umemwona ndugu yako? Unaona dharau alionayo? Hata unaishi hivyo kwa wazazi wako?
Poa, Kendrick. Amka babu, amka, amka, amka chap chap. Poa, twende nje mara moja hapo. Poa, kuna issue moja, twende.
Nje ukafanya nini usiku huu?
Poa, twende, tutakwambia kwa. Twende babu. Twende mtoto hivi hapa. Ah, twende babu.
Kwa vipi? Unajua mimi sikuelewi.
Poa mwanangu, hebu jifiche kidogo mama, tujifiche hapa. Kuna tukio moja hapa linatokea muda si mrefu.
Mwanangu wewe utakuwa umeanza bangi.
Poa mwanangu, tulia, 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 relax, relax.
Achana na mimi, relax kitu gani wewe? Wewe kama unavuta bangi zinakutuma vibaya, uache.
Kendrick, kaa kimya, watatusikia.
Bangi ni mbaya, acha.
Wasikae kimya, huwezi kukaa kimya. Kuna mzee mmoja anataka kukuua, ni mchawi.
Anataka kuniua?
Wewe tulia hapo hapo, utamuona muda si mrefu.
Wewe mwanangu umeona usiku wote huu ndo mchawi anakuja kuniua mimi. Huyo mchawi umemwona vipi? Wewe ni nabii? Wewe unavuta bangi siku hizi.
Poa mwanangu, hatusibishane, tuliza sauti. Poa, tizama, tizama pale. Tizama.
Wapi?
Tizama, tizama pale, tizama.
Wapi sasa?
Wewe huoni mtu hapo?
Kila siku Beni huwa nakwambia acha bangi. Ule si ni mlango? Si ni mlango wa nyumba ule? Na ile si ni nyumba? Haya, kuna kitu gani pale?
Oh, basi basi, kaa kimya, kaa kimya, atatusikia.
Punguza bangi.
Kaa kimya, atatusikia.
Ni bora watusikie, punguza bangi. Na kama ni kwa mtindo huu nitakuja hata kumwambia mama.
Huoni kitu?
Basi tumekupoteza.
Ah, tuliza.
Beni, tumekupoteza. Wewe umeshaanza kuvuta bangi. Mimi sipendi unafiki. Wewe ni mchawi wewe. Utakula niwangia.
Huwezi kuniambia kuna labda mimi sioni sasa kuna kitu gani hapo. Hizi ni bangi, ule si ni mlango, kwa hiyo mimi sioni.
Wapi sasa?
Wewe unaona kuliko mimi.
Kendrick.
Punguza bangi. Kila siku ngana kuambia.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu, dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu